Shirikisho la mchezo wa snuka na mabilidi nchini, yaani Pool and Billiard Federation, limeanzisha mashindano ya watu mashuhuri katika jamii kwa lengo la kubadilisha dhana kuwa mchezo huo ni wa watu wa tabaka la chini. Katika shindano la kwanza lililofanyika hapa Nairobi, seneta wa Trans Nzoia Allan Chesang aliibuka mshindi kwa kuwapiku wanasiasa wenzake wakiwemo Babu Owino na Felix Kimathi ambaye ni meneja mkuu mtendaji wa kampuni ya Olympia. Philip Muigei, spika wa kaunti ya Uasin Gishu, na John Ariko, mbunge wa Turkana Kusini, ni miongoni mwa wengine walioshiriki.
Want to get this perception off the people's mind that pool is all about drunkards and gambling, and bring it into the space of sports.
Ile game inafaa kukua kwa hata mashule zetu, kwa sababu ni game ya akili, ni game inafanya ina sharpen mind ya mwanafunzi aweze kujua anaweka wapi mpira.
We have CEOs here. We have MDs here, different MPs coming from across Kenya to come and showcase their skills on a pool table. So it's not only for those guys downtown.
There's no club here in Kenya nowadays that does not have a pool. If you go around Nairobi, if you go around major villages in our country, you'll find that this is a major economic activity.
Na nikumbusha tukiwa shule za upili.